Basi na hakika kabisa wataongeza tija katika swala zima la utoaji wa elimu. Hilo la kwanza. Lakini pia mmeeleza faida nyingi ambazo wao watanufaika nazo, nasi tunaunga hoja mkono na kuweza kuwapongeza kwa uwekezaji huu wa ujenzi wa hizi nyumba hizi. Lakini sambamba na hilo, nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako kwa kuweza kutoa fedha hizi. Naamini ndio zimeweza kujenga nyumba hizi. Lakini sambamba na hivyo pia nishukuru halmashauri imeweza kuongezea takriban milioni 14 kwa ajili ya kuweza kuona kwamba nyumba hizi ziweze kuonekana bora, basi nao wachangie na kuweza kuziimarisha zaidi. Kwa hiyo asanteni sana. Baada ya shukrani hizo, sasa nakuja na swali. Unajua huwa nikishuka na vitabu kwa wale ambao wanatembea nao kwenye msafara, nyie ni wageni, maana imetupokea leo. Yaani mkishaniona nimeshuka na vitabu, ujue kuna shida. Au unasemaje MC? Ehe. Sasa shida iliyopo hapa, ninaomba majibu mazuri ya kina ya kuweza kuturidhisha. Mmeandika mlolongo mzuri kabisa watu wa halmashauri. Nyie kama halmashauri mmejenga vitu vingi, mkatengea hizi nyumba mbili tu in one milioni 100, na badala yake mkaongeza milioni 14,915,000 ya halmashauri. Hiyo sawa, naweka pembeni. Nikija kwenye taarifa ya mkoa, wao wameweka katika ujenzi wa hizi nyumba hizi mbili hizi kwamba fedha iliyokuwa imetengewa hapa ambao wao wameita ni fedha kutoka serikali kuu, kwa sababu imetolewa na mheshimiwa waziri, wanaamini ni ya serikali kuu. Nyie mmesema milioni 100, si ndio? Wao wamesema ni milioni 140. Mwenge wa Uhuru hoi!
Oye.
Wao wamesema milioni 140. Sasa labda kwa sababu yeye ana majibu, mtu wa mkoani, yeye hakuna haina shida, halmashauri haina shida, ila ya mkoani ndio ina shida, si ndio? Nimwalike mtu wa mkoani kwanza alete majibu yake, atuambie, alafu yeye hii milioni 140 ametoa wapi? Mzee, karibu.